Mheshimiwa Abubakar Asenga, wakati huo Aesh na Mheshimiwa Kamamba wanajiandaa.
Kupata nafasi hii ya kuchangia hoja iliyokuwa mezani ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nami kama walivyosema wenzangu, kwa kanuni ile ya kibinadamu, usipomshukuru mtu basi hata Mwenyezi Mungu huwezi kumshukuru. Naishukuru serikali ya awamu ya sita na viongozi wote wa serikali kwa miradi mbalimbali ambayo wananchi wa jimbo la Kilombero mkoa wa Morogoro wameendelea kuipata. Tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela na viongozi wake wote na wakuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri unaoendelea. Katika vitu Mheshimiwa Mwenyekiti tunatakiwa kuviomba katika mjadala huu wa kupanda bei ambao unaendelea katika bunge lako ni kuiomba serikali na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba miradi ya serikali na mipango na mikakati yote ambayo imesomwa kwenye hotuba ya Waziri Mkuu isije ikakwama, kwa sababu serikali ilishajipanga kutuletea maendeleo. Kama ambavyo tulipambana katika corona, baadhi ya miradi haikukwama. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu miradi yetu isikwame. Na sisi kama wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa mawazo yetu hapa, lakini kama alivyosema baadhi ya wabunge, tusisahau kumtanguliza pia Mwenyezi Mungu mbele. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie janga hili tuvuke salama. Semeni amina. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu busara na hekima, tushikamane wakati huu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 29. Ni imani yangu kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu atanisikiliza. Ukurasa wa 29 ametoa taarifa ambazo napenda Waziri wa Kilimo azisikilize. Pamoja na tatizo hili la kupanda bei, lakini kama wakulima wetu wanaendelea, wananchi wetu wanaendelea kuzalisha, halafu katika kuzalisha huko wanakutana na vikwazo, tunazidi kuongeza uchungu mara mbili. Ukurasa wa 20 anasema katika vyama vya ushirika 6013 vilivyokaguliwa, vyama vyote hati mbaya, hati chafu, kasoro vyama 300 tu vya ushirika. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nataka kusema hapa vizuri kabisa, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hotuba yake ameona katika vyama 6013 vya ushirika vilivyokaguliwa na CAG, vyama 2674 hati yenye shaka, vyama 1253 hati isiyoridhisha, vyama 1729 hati mbaya, kasoro vyama 300 tu. Na mpaka tunavyozungumza hivi, huko kuna wakulima wanauza mazao yao kupitia ushirika, warajisi wa ushirika wapo maofisini wanaendelea kula bata, biashara kama kawaida. Waziri wa Kilimo nina imani naye ananisikiliza kwamba tunaomba mabadiliko. Kwa mfano mkoa wa Morogoro tumeshalalamika sana kuhusu mrajisi wa mkoa, tumeshalalamika sana kuhusu mrajisi wa kanda, na nimesikiliza baadhi ya mikoa hapo wamelalamika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii moja, mimi nilikuwa Dasi Rombo na wewe ulikuwa Dasi Arusha, unakumbuka. Tumeondoka Kilimanjaro, tuna malalamiko ya mrajisi wa mkoa. Tumefika hapa, aliyekuwa waziri wa kilimo wakati ule katumia siku tatu kufanya mabadiliko ya warajisi wa mkoa. Kwa nini Kilombero hawafanyi mabadiliko na mkoa wa Morogoro haufanyiki mabadiliko? Nitaeleza sababu, na Mheshimiwa Waziri nimemtumia mpaka video na sauti kwamba kuna watu kule wanasema mua na sukari ni dhahabu nyeupe, wanafanya wanavyotaka. Sasa mwananchi akizingatia huku kuna bei zinapanda, huku ana mua wake kiwandani, apewe nafasi ya kwenda kuuza, hasira inapanda mara mbili. Tunaomba Waziri wa Kilimo, mmezindua kilimo vizuri sana, vijana wameanza kupenda kilimo, lakini ushirika utawavuta nyuma, na ushirika unaweza ukawa kama dude ambalo limeshinda mawaziri wengine huko nyuma. Fanyeni mabadiliko Kilombero na mkoa wa Morogoro. Kwa nini mrajisi huyu aondolewi? Malalamiko yote tumeyasema. Kwa nini huyu mrajisi wa kanda sio anaitwa Mr. Mshumba? Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuomba nitaplay sauti ya mwananchi mmoja katika wananchi 20 walionipigia simu kumlalamikia huyu mtu. Wanapanikiza wakandarasi, wanafanya mambo yao, wanavuruga kilimo, na kilimo cha mua ni muhimu katika nchi yetu. Kilimo cha mua ni muhimu kwa wananchi wa Kilombero. Kilimo cha mua kinatusaidia kujitegemea katika sukari. Lakini warajisi wanafanya madudu wanavyotaka wao. Wananchi wanaenda kwenye mkutano mkuu wanavunja bodi, wao wanalazimisha kuleta watu wa bodi wanaowataka wao. Sasa mimi sishangai hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema vyama vyote vya ushirika vilivyokaguliwa ovyo, wala sishangai, kwa sababu warajisi hawa ambao tunawalea. Nimemwona mbunge wa Katavi hapa, kaka yangu Kakoso, analalamikia mambo ya ushirika. Kwa hiyo naomba ichukuliwe hatua, na mwenyekiti, kwa ruksa yako nataka ni play sauti mojawapo ya mwananchi, kiniruhusu tusikilize hapa mwananchi analalamika
Au tusaidie bwana wakulima wako bwana.
kuhusu mambo ya ushirika, ili Mheshimiwa Waziri aweze kuchukua hatua.
Sitapata tabu na ndugu zenu hao jamani. Najua kaka.
Hapana, hapana mheshimiwa.
Asante.
Hujaruhusiwa kufanya hilo jambo.
Nashukuru sana. Naomba nisome message hata ya mwananchi mmoja wapo akizungumzia kuhusu.
Unatakiwa uombe Mheshimiwa Asenga. Mheshimiwa Asenga, unatakiwa uombe na kiti kikikuruhusu Ndio, uendelee.
Naam. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni play sauti ya mwananchi akitoa malalamiko yake kuhusu ushirika na weka
Endelea kuchangia. Tebo mezani alafu itapokelewa.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuendelea. Baada ya kumaliza swala la ushirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia kidogo kwenye swala la ujenzi. Ni imani yetu hapa kwamba mawaziri watakapokuja watatusaidia kujibu baadhi ya changamoto. Na nimeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu amejaribu kuzungumza habari ya miundombinu inayojengwa. Sisi katika wilaya ya Kilombero tuna changamoto moja kubwa ya barabara ya Ifakara Kidatu. Na sasa hivi tumekuwa wataratibu na wapole kwa sababu tunaona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Katibu Mkuu wa Wizara Injinia Aisha Amuru na Meneja Mkuu wa TANROADS Injinia Mativira. Tuna imani yetu kwamba mawaziri watakapokuja hapa atatuambia ule mkwanziko wa settlement na mkandarasi kikao kitafanyika lini. Tunaomba kuja hapa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi atatusaidia kujua ahadi ya Mheshimiwa Rais katika eneo la Mangula Kona aliyotupatia itaisha lini. Fidia za wananchi waliotoa kuhusu ile barabara zitaisha lini? Na kwa nini Kilombero iliko katika taa za barabarani? Tunafikiri tutapata majibu hayo. Baada ya kusema katika ujenzi, nataka kuzungumza katika TAMISEMI kidogo, na imani mawaziri wa TAMISEMI watakuja hapa. Sisi kama wananchi wa Kilombero katika bunge hili la bajeti tunatarajia, tulitoa wazo kwamba kama ilivyofanyika katika Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais amenunua miundo vifaa vya kupima maji na kuchimba maji. Tulitoa wazo katika TARURA, ni vizuri serikali ikanunua vifaa kama magreda, excavator kwa baadhi ya wilaya ikazipatia vifaa hivi ili kupunguza gharama kubwa za ujenzi wa barabara ambazo sasa hivi hali yake ni mbaya. Watu wamesema hapa upande wa Wizara ya Afya, na mimi nataka kuchangia kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nimesimama hapa nazungumza, nilimpa naibu waziri wa afya juzi kimemo changu kumwambia hospitali yetu, kituo chetu cha Kibaoni Ifakara ambacho tunakitumia sasa hivi kama hospitali ya wilaya hakina dawa kiasi kwamba wamama wajawazito wanarudishwa nyumbani bila dawa. Sasa wabunge wengi wamesema hapo kuhusu mambo ya MSD, na mimi naomba serikali na Waziri Ummy wachukue hatua za haraka iwezekanavyo kuhakikisha wanakabiliana na swala la dawa. Swala la maji, tuna imani waziri wa maji atakapokuja hapa tunataka kusikia habari ya miji 28. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, ametaja miradi ya miji.